Ilipotokea ikasababisha waliokuwa wanapendana wakaanza kuchukiana. Unapoona maasi yoyote yanatokea duniani ni matokeo ya dhambi. Unapoona kijana mdogo anavuta bangi, anavuta sigara, fahamu ya kwamba ni matokeo ya dhambi. Nisikilize kwa makini. Mungu alipoona dhambi imetokea, Mungu hachangamani na dhambi, akamfukuza mwanadamu katika ile bustani. Baada ya kumfukuza, lakini bado Mungu akagundua bado nampenda nani? Mwanadamu.
Mwanadamu.
Nisikilize nikwambie, mkazi wa Ghana, nisikilize kwa makini sana, na uliyepo ndani tega sikio kabisa, fungua dirisha unisikilize.
Amina.
Nisikilize kwanza. Kikaja kizazi cha kwanza baada ya mwanadamu kufukuzwa, kilitokea kizazi cha kwanza kinaitwa kizazi cha Nuhu. Waliishi kama sisi hapa tunavyoishi. Walikuwa na kula na kunywa, walikuwa wanafanya kila kitu, lakini bahati mbaya wakaanza kufanya dhambi, wakaanza kufanya zinaa, wakaanza kuzini, wakaanza kufanya uasherati, wakaanza kuuana. Mungu akachukia. Alipochukia Mungu na akamtuma mtumishi wake Nuhu awaonye, kama hivi ambavyo leo nimekuja kumwonya binti mmoja, mama mmoja, kijana mmoja ambaye yuko anavuta sigara mpaka sasa hivi, kijana mmoja ambaye yuko anavuta bangi mpaka sasa. Nuhu alikawaambia, acheni uovu mnaofanya, acheni dhambi ambazo mnazifanya. Wale watu wakajifanya ni makongwe, wakajifanya ni wajuaji. Kitu ambacho kiliwakuta, Mungu aliachilia maji, ikanyesha mvua ambayo haijawahi tokea, dunia nzima ikasombwa na maji, wote wakateketea.
Amen.
Nisikilize, ikabaki familia tu moja, watu wakaanza kuongezeka tena. Watu walipoongezeka tena, dunia ikajaa tena watu. Ilipojaa watu, kikaja kizazi cha pili. Mungu akahisi labda kwa sababu nimewateketeza kwa maji wataniogopa, lakini wale watu hawakuogopa, wakaanza kufanya yale yale ambayo wale wa kwanza walikuwa wakiyafanya. Wakaanza kutoka na wanaume wa watu, wakaanza kutoka nje ya ndoa. Wayo ambao unayafanya leo, hata wao ndio waliokuwa wanafanya, na hayo waliokuwa wanayafanya ndio yalisababisha wao wateketezwe. Nisikilize kwa makini Mtanzania, baada ya Mungu kuona dhambi imetokea tena, Mungu kama kawaida yake akainua watumishi wa Mungu, akaonya wale watu, wale watu wakakataa, hawakusikia. Mungu akashusha moto Sodoma na Gomora, wote wakateketea kwa moto. Nisikilize, kikaja kizazi cha tatu ambacho ndicho hiki cha kwetu. Mungu akajua labda kwa sababu wale nilimwangamiza kwa maji na hawa kwa moto, akajua labda hawa watu wataniogopa, akajua labda hawa watu wataacha dhambi. Lakini kwa bahati mbaya mwanadamu ana kiburi ambacho hakieleweki, hakina mipaka yake. Wakaanza kufanya dhambi tena, wakaanza kufanya uovu tena. Mungu akasema sasa tripu hii nataka niteketeze dunia yote, asibaki hata kiumbe mmoja. Nisikilize kwa makini. Unataka niseme? Unataka niseme?
Sema.
Nikusanue?
Sanua.
Nikusanue?
Sanua.
Nisikilize. Mungu akataka aangamize dunia yote, asibakize hata mmoja. Lakini kwa bahati nzuri, oh my God, hebu sema kwa bahati nzuri, sema kwa bahati nzuri, akatokea kijana mmoja anaitwa Yesu Kristo.
Kwa bahati nzuri. Kwa bahati nzuri.
Akasema, Baba, kumbuka wanadamu hawa umewatengeneza kwa gharama kubwa. Kumbuka viumbe vyote ulipokuwa unaviumba ulikuwa unatamka tu vinatokea. Mungu alipoumba simba, simba hakumtengeneza kwa mikono yake, alitumia tu kutamka, simba anatokea. Aliposema iwepo ardhi ikatokea, iwepo anga Likatokea, yatokee maji, yakatokea, isipokuwa kiumbe kimoja ambacho ni mimi na wewe. Mungu alichukua mikono yake akauchukua udongo akautengeneza akaufinyanga akachukua na pumzi yake akapulizia ndani. Nisikilize kwa makini, mtu wa Mungu, ili unielewe vizuri. Yesu akasema, Baba, kumbuka watoto wako hao umewatengeneza kwa gharama kubwa, lakini kumbuka uliahidi kuwa unawapenda na hautawaacha. Akamwambia Baba, kumbuka jinsi ambavyo umeteketeza wale wa kwanza kwa maji, haukuwahurumia. Akamwambia Baba, kumbuka jinsi ambavyo umeteketeza wale wa pili kwa moto. Baba akasema, sasa nifanyeje? Kama hawa watu nimewaonya na hawataki, niwafanyeje? Yesu kwa huruma, Yesu kwa machozi akasema, Baba, ninaomba unitume mimi niende duniani nife kwa niaba yao, nichukue dhambi kwa niaba yao, yale mateso ambayo ungewatesa mimi niteswe kwa ajili yao. Akasema vile ambavyo ungewateketeza, hebu anza na mimi kwanza, kabla hujawateketeza hawa, anza na mimi, kwa sababu nakumbuka siku ambapo tulipokuwa tunaumba tulitumia gharama kubwa. Yesu akasema, Baba, mimi nipo tayari kwenda, nipo tayari kwenda kwa kufa kwa ajili ya kijana mmoja ambaye bangi imeharibu maisha yake, ambaye sigara ameshakuwa kama mzee, ni kijana miaka 20, lakini ukimwangalia ni kama na miaka 30. Sikia nikwambie, siku zote dhambi inazeesha. Matokeo ya kwanza ya dhambi, dhambi na kuzeesha mapema. Ngoja nikusanue kitu kimoja. Angalia binti mmoja, kuna binti yuko hapa anisikiza, ana miaka chini ya 20, lakini ukimtazama amevaa dera yake unaweza ukahisi ni binti wa miaka 40.
Ndio.
Dhambi imeshamchakaza, dhambi imeshamchoa. Nisikilize, dhambi siku zote inazeesha mapema. Haleluya, haleluya. Nisikie nikwambie, Yesu akasema, Baba, ninaomba nitume niende, nipo tayari kufa kwa ajili yao. Yesu, maana angekuwa mbinguni, kama angetoka vile alivyo, nisikie nikwambie, tusingemstahimili. Yesu akasema, ili nionekane sasa, watu hawa wasinikimbie, acha nizaliwe kama wao, nizaliwe kama binadamu. Akaingia kwenye tumbo la mwanamke. Sikia nikwambie, nikuthibitishe ukweli wa Yesu ya kuwa ni Mungu mwenyewe. Inawezekana dini yako imekwambia ya kwamba Yesu ni mtu fulani, ya kwamba Yesu ni kafiri, sawa, lakini acha leo nikwambie ukweli, umfahamu huyu Yesu wa kweli, ya kwamba tunayemhubiri Yesu ni Yesu wa kweli kweli, na ndiye Mungu mwenyewe aliyekuumba wewe, ndiye Mungu mwenyewe anayejua maisha yako. Nisikilize, kumkataa Yesu ni kuyakataa maisha, kumkataa Yesu ni kumkataa Mungu mwenyewe. Hauwezi kusema ya kuwa mimi nampenda Mungu, eti Mungu nampenda, alafu Yesu namkataa. Nisikilize, ukishasema nampenda Mungu, umeshampenda Yesu tayari, kwa sababu Yesu ndiye Mungu huyo huyo. Sema amina katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Acha nikupe maajabu machache ya Yesu, nikuthibitishia kuwa Yesu sio nabii kama ambavyo unasikia, kama vile ambavyo dini yako imekwambia kuwa Yesu ni nabii. Nisikilize kwa makini, hakuna nabii ambaye amezaliwa pasipokuwa na mwanaume isipokuwa ni mwanamume mmoja, Yesu Kristo aliye hai. Yesu ni kiumbe ambacho nikuthibitishia kuwa Yesu sio mtu wa kawaida, sio mwanadamu kama wewe. Kama wamekwambia kuwa Yesu ni mtu, acha nikusanue leo. Biblia yote, dunia nzima, tangu dunia imeanza, hakuna mtoto aliyezaliwa pasipokuwa na baba. Kila mtoto aliyezaliwa, mwanaume na mwanamke walilala pamoja, baada ya hapo wakaungana. Baada